Mchezo wa ligi kuu baina ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya JKT Tanzania umemalizika katika uwanja wa Taifa, amini uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, na kumalizika kwa sare ya goli 1-1, huku ikiwa ni JKT Tanzania wakiwa wa kwanza kupata goli katika mchezo huu ambao unaifikisha Yanga alama 55 nyuma ya klabu ya soka ya Azam wenye alama 57, na hao wawili watakutana siku ya Jumapili katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania kujua nani anaweza kaendelea kumaintain nafasi ya pili katika ligi kuu. Kama Yanga atashinda mchezo huo atafikisha alama 58, na kama Azam atashinda basi atafikisha alama 60, na hivyo kutengeneza gap la alama 5 kati yake yeye na Azam FC. Tujaribu kuangazia matukio ya kimichezo ambapo dakika 37 Maicon akiwa ni mchezaji aliyefungia timu ya JKT Tanzania goli kwa mpira mmoja wa mbali ambao tunaweza kusema ni kosa ambalo la Metacha Mnata kwa kuto kuona kile ambacho kimefanyika katika lango lake, na ndio mchezo ambao ukasababisha goli kwa upande wa JKT Tanzania. Ukumbuke pia kupitia kwa Sibomana ambaye aliingia kama substitution kipindi cha pili, aliweza kuwasawazishia Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kufunga mpira ambao golikipa Mohamed Abdrahmani aliweza kuutema katika eneo lake la hatari, na hivyo kumkuta akiwa peke yake na kuweza kucheza ile rebound na kuweza kupata goli la kusawazisha kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kikosi cha Yanga kwa siku ya leo kilikuwa na Metacha Mnata, lakini kwa Juma Abdul, lakini Adeyum Salum wakiwa katika eneo la ulinzi, lakini katikati alikuwa ni LAMINE MORO pamoja na Kelvin Yondan, lakini Saidi Makapu akiwa katika mchezo huu vile vile katika siku ya leo, lakini Faisal Salum akicheza na Haruna Niyonzima katika eneo la kiungo wa kati, lakini ukitazama upande wa ushambuliaji pakiwa na Ditra Nchimbi, Balama Mapinduzi ni watu ambao wameongoza eneo la ushambuliaji kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Ukitazama pia kikosi hiki ambacho kimekuwa na rotation kubwa ya wachezaji, kocha Luke Aymal bado anamisi ile muunganiko wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa kuwa bado hawapati muunganiko halisi wa kile ambacho wanataka kukicheza. Leo atacheza Kelvin Yondan na Lamine, kesho atacheza Lamine na Makapu, lakini atacheza Ditra Damini Dante pamoja na Kelvin Yondan. Bado kumekosekana muunganiko katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa siku za hivi karibuni, na hivyo bado kutengeneza matokeo kwa upande wa Yanga imeendelea kuwa ni challenge kubwa sana. Tukiachana na muunganiko katika klabu ya soka ya Yanga ambao mchezo wa kwanza dhidi ya Mwadui walipata goli 1-0, lakini siku ya leo wameonekana kustruggle sana kutokana na mipira ambayo imekuwa haina ufundi zaidi. Ilikuwa ni mpira wa toughness ambao umechezwa sana katika mchezo wa hivi leo, ukionyesha wachezaji kila mmoja akijaribu kuonyesha ubora katika kile ambacho anakiweza. Lakini tutazame Yanga ambayo inamkosa Morrison katika mchezo wa pili mfululizo. Inawezekana ikawa ni sababu ndogo sana, lakini ikawa ni sababu kubwa sana katika mchezo wa hivi leo. Yanga imekosa flanks ambazo zimekuwa zina umakini wa kucheza mpira au kuingia kwenye boksi. Zaidi tumeona Deus Kaseke akijaribu kufanya hivyo, lakini Kaseke vile vile amekuwa bado hatoshelezi kutengeneza mashambulizi ambayo yana impact kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini vile vile ukitazama Yanga hii ambayo inacheza na washambuliaji kama Ditra Nchimbi, lakini una substitution ya mchezaji kama Yipe ambaye anaingia bado hana impact katika upande wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini vile vile David Molinga leo akiingia dakika 74, lakini bado hakuwa na maajabu licha last week kucheza dakika moja tu ya mchezo, lakini bado wamekuwa hawana maajabu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo tunashangaa wachezaji hawa bado wanaendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi hiki ambacho Yanga inahitaji kustruggle kupata matokeo. Na ukitazama mashindano ya ligi kuu pamoja na ile ya kombe la FA, Yanga kikosi hiki ndicho ambacho inakitegemea ili uweze kupata matokeo. Lakini tukio lingine ambalo limetokea katika mchezo ni kadi nyekundu ya LAMINE MORO pamoja na Mwinyi Kazimoto. Tukio hili limeonekana ni namna ambavyo professionalism katika wachezaji wa vilabu vyetu yanakosekana kwa mechi kubwa kama hii ambayo inachezwa na Dar es Salaam Young Africans, huku kocha Etienne akiwa anajaribu kutazama wachezaji kwa kile ambacho wanakifanya, bado inakosekana umakini mkubwa sana. Lakini tukio ambalo amecheza LAMINE MORO, kwa wengi wameweza kumuona Mwinyi akitahamaki na akiwa na jazba sana, ni kwa sababu Mwinyi hakuwa katika mchezo ambao umeenda kusababisha lile tukio. Ilikuwa ni Yipe ambaye amecheza na mchezaji Hashim wa JKT Tanzania ambaye aliweza kumruka na kumkwepa wakati anaruka ili asimkanyage, lakini alivyoinuka Yipe akainuka akiwa amepanic na kujaribu kumsukuma yule beki wa JKT Tanzania. Lakini wakati iliendelea tukio lile, wachezaji wa JKT wengine wakaingilia, Captain Mwinyi Kazimoto akitoka mbali sana na kuja kujaribu kuingilia ule mchezo, at least kuwatuliza wachezaji. Yipe from nowhere, I mean LAMINE MORO akatokezea katika mchezo ule na kujaribu kumkanyaga kwa hatari sana. Nadhani kama wanaosimamia mamlaka ya football wajaribu kulitazama hili, kwa sababu Alilofanya Yipe halikuwa ni sehemu ya tukio la kimchezo, ni amedhamiria kuja kucheza kile kitu ambacho amekifanya pale, na hivyo ni hatari sana kwa usalama wa mchezaji, kwa sababu alivyomkanyaga Mwinyi ambaye alikuwa hakujiandaa katika mapambano kama yale, lakini ajikuta tayari ana teke mgongoni kiasi kwamba inaonekana kama na yeye alikuwa ni sehemu ambayo alikuwa anamzunguka Yipe, wakati yeye alikuwa anajaribu kuwatoa wachezaji wake katika ile homa ya mchezo, lakini referee akashindwa kuumudu mchezo. Obviously tukasema vile kwa sababu badala ya yeye kuamua ile tukio ameanza kumpa kadi Lamine, kwa sababu line 1 ameweza kuliona na kumshauri kwamba ile ilikuwa ni straight red card na haina kipingamizi, lakini tukio la kwenda kumpa red card Mwinyi Kazimoto ambaye ali react kwa kile ambacho amefanyiwa katika mchezo, bado naona utimamu wa referee katika mchezo huu bado haikuwa ni sehemu bora sana katika mchezo wa leo. Lakini mchezo umemalizika salama, huku tukitazama ile distance ambayo tumeambiana ya mita 1 dhidi ya COVID-19 bado ikiendelea kukiukwa sana katika matukio haya ya kimichezo. Tumemsikia Dr. Abasi akizungumza katika video ambayo imepita hapo, utaitazama, anajaribu kuelezea kwamba tukio ambalo limefanyika halikuwa ni sawa, kwa sababu washabiki wameingia kiutaratibu, wamesanitize, wamevaa barakoa, lakini as the game goes on wamejikuta tayari wamerundikana, wamerudi katika namna ya kuondoa ile distancing, na hivyo bado tunaweza tukaona tukakosa washabiki katika michezo mingine inavyoendelea kutokana na kile ambacho wameendelea kuki process katika michezo. Na sio mchezo huo, ni michezo mingi tunajaribu kuona hii yenye timu hizi ambazo zina washabiki wengi bado wamekosa discipline ya kuweza kukubaliana na kile ambacho wameagizwa kukaa kwa nafasi. Kutazama Kambarage, tukio limetokea kama hilo, lakini vivyo tumeona pia katika mchezo huu tukio kama hilo pia limetokea katika mazingira yale yale ya washabiki kurundikana, na kama ugonjwa utaendelea kuwepo utaendelea kuspread kwa haraka sana kwa sababu ya matukio kama yale. Hiyo ni kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Jamhuri, lakini vile vile kitu kingine ni pitch ya uwanja wa Jamhuri haikuwa nzuri sana, hivyo kunyima ladha ya football zaidi. Mpira umekuwa ni wa toughness sana, mipira ya juu ikirushwa sana, kwa sababu mpira hauwezi kutembea katika pitch ya uwanja wa Jamhuri. Hiyo ni kile ambacho tumekiona katika mchezo wa ligi. Na haya ni baadhi ya matukio ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mchezo, lakini vile vile ukitazama mchezo huo imeonekana imehudhuriwa na viongozi wengi ambao walikuwa ni wabunge. Mara baada ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuvunjwa, wameonekana katika mchezo huu wakiwa kwa wingi sana, huku wakiongozwa na waziri wa michezo mwenye dhamana hii Harrison Mwakyembe akiwepo katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma akishuhudia mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo wana nafasi ya kutuambia kuhusiana na kile ambacho tunakiona kwa washabiki kushindwa kufuata zile kanuni za afya katika kujilinda dhidi ya COVID-19. Simba alama 72 michezo 29, Yanga michezo 29 alama 55, Azamu ni alama 57. Kwa hiyo bado kuna gap la alama 15 Simba na Azamu, lakini alama 17 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Simba bado ana nafasi kubwa ya kuendelea kutetea ubingwa mwaka 2019 2020. Na hii ni Darasa TV Online.